Kuvuta utajiri kwa kutumia mgagani. Kwanza kabisa nataka kukwambia kwamba hakika utajiri ni hazina kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Pia Mungu watu wote amewapa uwezo wa kumiliki mali, wa kuwa matajiri. Sema tu jinsi gani wewe unaweza kufungua milango na uwe mtu wa kupata mali, uwe mtu wa kuweza kumiliki utajiri. Na hakika Mungu ameleta mimea au miti, kila mti unakuwa una kazi yake na kila mti unakuwa kuna namna unaweza kuutumia kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Najua mtakuwa na maswali mengi kabisa kwamba kwa namna gani mgagani unaweza kufanya wewe ukaweza kupata utajiri. Jibu ni ndiyo, kwa sababu mti huu una nguvu kubwa sana ambao umepewa na Mungu kwa ajili ya kuvuta utajiri. Na leo nakwenda kukueleza namna gani unaweza kutumia mgagani huu au majani haya ya mgagani kuweza kuvuta pesa, kuvuta utajiri kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako au kwenye kazi yako. Tega sikio mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujua kwa namna gani unaweza kufanya hichi nitakachokuambia hapa. Pia usisahau kubonyeza neno subscribe kama wewe ni mgeni kwenye channel hii ili uweze kufaidika na masomo ambayo tunakuwa tunaposti kwenye channel hii. Kwanza kabisa nitaanza na vifaa ambavyo tutatakiwa kuvitumia kwenye kwenda kufanya dawa hii ya kuvuta utajiri kwa kutumia mgagani. Kwanza kabisa unatakiwa uwe na majani ya mgagani. Hilo ndio hitaji lako la kwanza na ndio muhimu kwenye kwenda kufanya hii dawa. Hakikisha unachuma majani ya mgagani, na muda wa kuchuma majani haya ni asubuhi kabisa kabla jua halijachomoza. Ndipo tutakiwa uchume majani haya ya mgagani. Unahitajika kuwa na majani ya mgagani ila uliyoyachuma asubuhi kabla jua halijachomoza. Hilo ni hitaji la kwanza. Ila hitaji letu la pili, unatakiwa uwe na maziwa ya ng'ombe. Maziwa haya yanaweza kuwa kiasi kidogo tu kama glasi moja, ila yanatakiwa kuwa maziwa ya ng'ombe. Pia unahitajika kuwa na sarafu nyeupe. Sarafu hii ni sarafu ambayo umemuomba mtu na akakupatia bila masharti. Yaani haitakiwi uchukue sarafu yako kwenye pochi yako ndio ufanyie dawa hii, hapana. Sarafu hii ni sarafu ya kuomba. Yaani unaenda kumuomba mtu, unamwambia mtu naomba uniazime shilingi 500, mtu akakupatia ile pesa bila kinyongo wala bila masharti, akaitoa tu kwenye mfuko wake akakupatia. Hile ndo sarafu ambayo tunaitumia sisi kwenye kwenda kufanya dawa hii ya kuvuta utajiri. Sarafu hii ni lazima iwe sarafu nyeupe. Ndio maana nikatolea mfano wa shilingi 500 kwa sababu katika nchi yetu shilingi 500 ni sarafu nyeupe. Kwa hiyo sarafu hiyo ni ya kuomba, nasisitiza, sio sarafu yako, ni sarafu ambayo umemwazima mtu, umemuomba mtu, yani akakupatia ile pesa bila kinyongo, bila masharti, kwamba sijui utanirudishia au vipi, hapana. Yani mtu amekupa ile 500 bila masharti yoyote. Ile ndio pesa tutakayoitumia kwenye kwenda kufanya dawa hii. Hilo ni hitaji la tatu. Hitaji la nne ambalo ni hitaji la mwisho, unahitajika kuwa na yai. Na yai hili sasa linahitajika kuwa yai la kuku mweupe. Yaani yai lililotagwa na kuku ambaye kuku huyo ni mweupe. Ndio yai litakalohitajika kwenye kwenda kufanya hii dawa. Na yai hili lazima liwe yai la kuku wa kienyeji na kuku huyo awe ni kuku mweupe. Hayo ndo masharti na vitu vinavyotakiwa kuvipata. Nimeanza uwe na majani ya mgagani, pili nikakwambia uwe na maziwa ya ng'ombe, tatu nikakwambia uwe na sarafu ambayo sarafu hiyo ni ya kuomba, na nne nimekwambia uwe na yai moja ambalo yai hilo ni la kuku mweupe, na yai hilo liwe la kienyeji la kuku mweupe. Hivyo ni vifaa ambavyo utakwenda kutumia kwenye kwenda kufanya dawa yetu hii ya kuomba nguvu za asili au nguvu za universe ziweze kukuvutia wewe pesa, ziweze kukuletea utajiri, uweze kuwa tajiri, uweze kuheshimika na kuvuta pesa kwenye maisha yako. Sasa baada ya kukutajia vifaa, ninakwenda kukuelekeza ni namna gani unaweza kufanya sasa, au tunasema matumizi sasa ya hivyo vitu nilivyo kuambia hapo, kwa namna gani unaweza kuvitumia kuvuta utajiri.
Utatakiwa kuchukua mahitaji yako hayo yote niliyokutajia hapo. Kisha utatakiwa uchukue sufuria au chombo chako ambacho ni kikubwa. Kisha utaweka vitu vyako vyote hivyo. Utaweka maziwa, utaweka ile sarafu yako, utadumbukiza na lile yai lako ambalo umeshaliandaa niliyokuambia. Na mwisho kabisa utachukua majani yako ya mgagani, nayo utachanganya pamoja kwenye sufuria hiyo, na kisha utaongeza na maji. Utachanganya vitu hivyo na utatakiwa uviache usiku mzima. Yaani kama umeweka muda ni asubuhi, ila utatakiwa uache mpaka vilale mpaka kesho yake. Yaani utaweka siku nzima bila kuvitumia. Kuna sehemu tu utaviweka, utaviacha vile vitu. Baada ya kuvichanganya vitu hivyo nilivyokuambia hapo kwenye sufuria yako, umeweka na pamoja na maji, utaacha siku nzima. Yaani tunasema masaa 24, utaacha siku nzima mpaka kesho yake alfajiri. Yaani kesho yake asubuhi kabisa ndio muda ambao utaitumia hiyo dawa. Kwa hiyo baada ya kuchanganya na kuiweka hiyo dawa yako, umeichanganya, umeiweka usiku mzima, kesho yake asubuhi kabisa alfajiri utaamka kitandani na hutakiwi kuongea na mtu yoyote wakati utakapokuwa umeamka. Utakapoamka utachukua ile dawa yako sasa kwenye ile sufuria yako, dawa yako ambayo imekaa usiku mzima, utaichanganya kwenye maji yako unayokwenda kuoga. Hakikisha umefanya zoezi hili asubuhi kabisa kabla hujaongea na mtu yoyote. Utachukua hivyo vitu utachanganya kwenye maji yako ya kuoga, kisha utakwenda kuoga. Lakini dawa hii haifai kuogea chooni. Hakikisha unaweza kukuta kuna sehemu labda kuna pagala nyumba au kwenye nyumba yako nyuma, utaogea dawa hii. Inamaanisha kwamba dawa hii inatakiwa kuogewa nje na wala sio chooni wala bafuni. Sio ukanifuata ukaanza kusema sasa mimi sina choo sijui cha nini. Yaani mimi nimeshasema haitakiwi kuogea chooni wala bafuni. Wewe mwenyewe ndio utajiongeza, utajua utaogea wapi dawa hiyo. Dawa hiyo utaogea, utamaliza, utarudi utaendelea na shughuli zako. Nimesema unatakiwa kuiogea alfajiri kabla jua halijachomoza, kabla hujaongea na mtu yoyote. Huo ndio muda mzuri wa kufanya hii dawa. Na zoezi hili ni vizuri kulifanya wakati mwezi ukiwa upo full, yani tunasema kwenye kipindi cha full moon au mwezi ukiwa uko duara zima. Sio kwenye mwezi mchanga, mwezi ukiwa uko duara zima ndio muda mzuri sana na zaidi unapata matokeo ya haraka ukifanya zoezi hili. Ukifanya kwenye full moon utapata matokeo kwa haraka zaidi. Mwezi ukiwa umekomaa kabisa, yani mwezi ukiwa umejaa uko duara zima, uko full, ndipo utafanya zoezi hili la kuogea hii dawa. Na ni vizuri ukafanya kila mwezi mara moja kuogea hii dawa niliyokuambia hapa. Hakika matokeo utayaona, na matokeo ni haraka sana kama ukiwa umefuata masharti yote niliyokuambia na vifaa ukapata vyote hivyo nilivyokuambia hapo kwa usahihi kabisa, hakika matokeo utayaona. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please nasisitiza usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Asanteni sana.